Nini hukumu ya wanawake kwenda kuzika makaburini? Na swali ya pili, nini hukumu ya wanawake kuzuru makaburi? Hizi ni vitu viwili tofauti. Leo kama unavyoona katika makaburi yetu ya Kariakoo, makaburi ya Lang'ata, wanawake sasa wameanza kuvuka mpaka. Wacha kuja kuzika, wameanza kuja mpaka mahali wanaume walipo, katika kaburi hasa wameshafika hapo. Ndio unaona hadithi ya Ummu Atiya, huyu ni mwanamke wa kisahaba, anasema kwamba nuhina attiba'u aljanaza walam yu'zam lana, walam yu'zam lana. Yani Ummu Atiya anasema sisi wanawake tumekatazwa kufata jeneza, lakini haikuazimiwa kwetu sisi. Maana yake sio kitu ambacho kililazimishwa kwamba ni lazima iwe hivyo, hapana, unaye khiari maana yake. Lakini hapo wanazuoni wengi wanasema nuhina, maana yake Mtume ametukataza, na Mtume anapokataza inakuwa ni tahrim, maana yake Mtume ameharamisha. Ndio Mtume swalla salam anasema kwamba ma nahaitukum bihi fajtanibu, chochote ambacho nimewakatazeni kaeni mbali nayo. Sasa huyu Ummu Atiya kusema kwamba lakini hatukuazimiwa, dalili ya kuonesha hawa wanawake walielewa kwamba hii ni jambo la haramu. Hakuna mwanamke wa kimasahaba imewahi kuripotiwa kwamba amewahi kwenda makaburini kuzika. Hakuna. Hakuna. Hao wanawake ambao tuko nao sasa hivi, hata wakiwa wachaji Mungu kiasi gani, wao wana elimu kiasi gani, hawawezi kuwafikia wanawake wa kimasahaba. Pateni kujua nyi wanawake, hamwezi kuwa bora kuliko Khadija, hamwezi kuwa bora kuliko Fatima, hamwezi kuwa bora kuliko Aisha, hamwezi kuwa bora kuliko Ummu Salama, lakini hawajawahi kwenda makaburini kuzika. Na hii ni kitendo ambacho wameekewa wanaume ndio waweze kuitekeleza. Wameekewa wanaume. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallam alipowakataza Waislamu kwenda makaburini, tutakuja kuelezea hayo. Maana yake Mtume anasema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Kuzika, hii hadithi ingawa haihusiani na hii, itakuja katika mada ya pili, katika swali la pili, lakini kuzika ni mambo ambayo inahusiana na wanaume. Sasa hali itakuwaje leo ipatikane mchanganyiko ya wanaume na wanawake pamoja, eti wanasindikiza jeneza pamoja, wanakuja wanazika pamoja, wanawake pia wanaingia kwenye manandani wanapokea maiti. Hii hali itakuwa vipi? Na ile hali ya kuwa makaburi ni sehemu ambayo watu wanatakana wakumbuke mauti. Sasa badala ya kukumbuka mauti inaleta fitna katikati yetu. Ndio unaona mwanamke ni kiumbe dhaifu, maskini, ni kiumbe laini sana, moyo wake ni raqiq, maana yake ana moyo mwepesi. Akiruhusiwa kwenda kuzika makaburini, anamzika baba yake au mtoto wake wa kiume au mtoto wake wa kike au mume wake. Si wengi ambao wanaweza kujizuia, na wengi wanaweza wakatamka maneno ambayo si sawa, na wakaomba na da'wat aljahiliya, maombezi ambayo haifai, kwa sababu nyoyo zao ni nyepesi sana. Ndio maana wakakatazwa. Ndio unaona wanawake wamewekewa vikwazo vingi kwa sababu nyoyo zao ni nyepesi sana. Akifika pale aanze kumwambia mume wake, jamani, kwa nini umeondoka ghafla? Mbona umeniachia mzigo? Bora ningeondoka mimi mwanzo, sasa nani atawaangalia hao watoto? Anaweza kuanza kulia mbele ya watu wala hajali. Na hii Mtume sallam ameiharamisha, inaitwa an-niyaha, kama alivyoelezea Mtume katika Musnad al-Bazzar. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, an-niyahatu 'inda al-musiba wal mizmaru 'inda ni'ma. Sauti mbili imelaaniwa hapa duniani na kesho akhera. Sauti ya msiba wakati wa maombolezi, mtu amefiliwa na mume wake na wazazi wake na watoto wake, mwanamke anaanza kutoa maneno. Hii sauti imelaaniwa hii. Wewe hujakatazwa kulia, lakini usitoe maneno mabaya. Huyu mume wako sio Mungu wako bwana, yeye ndo akukuumba wewe. Mwenyezi Mungu ataleta riziki yako katika njia nyingine. Na hawa wanawake Lau tunaanza kuwaruhusu, ndio unaona wanazuoni wengi wanakuja na hii nukta. Hata Imam bin Baz ameelezea kwa urefu sana, anasema lau wanawake tutaanza kuwaruhusu waje makaburini, waje wazike, basi tumeshafungua mlango wa fitna. Na mwanamke ni dhaifu, watakuja pale makaburini wamejipamba, wamejipodoa, wamepaka marashi. Sasa itakuwa ni kuzika tena hapo au jamani, kuna mambo mengine yanaendelea sasa? So ni fitna imeshatokea tayari, na wanawake hawana nidhamu. Watakuja wainame mbele ya watu pale, wamevaa vibaya, hijabu yao yenyewe ni taaban. Sasa hii munkar nani ambaye ataendoa tena katika sehemu ambayo ni hatari? Muislamu nitakana akumbuke maut. Sasa anafungwa macho yake, haoni maut, sasa anaona wanawake mbele yake. Ni fitna iliyoje hii! Alafu lao tutaanza kuwaruhusu waje makaburini, waje wazike, kesho kesho kutwa wao ndo ambao wanatoka na jeneza, si tuko nyuma yao. Watafika makaburini, wataingia ndani ya mwanandani, watapokea maiti. Sasa tayari hapa tumeshafungua mlango wa fitna. Wanawake, kuna mambo mengi sana nyinyi hamkulazimishwa katika hii dini, wala sio kazi yenu, na tutakuja kuelezea katika darasa zingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsailishia mwanamke maisha yake kwa ujumla. Kwa nini wewe unajitia uzito katika mambo yote haya? Wewe ukitaka kumpenda mtu, mpende mtu bado yuko hai. Si leo ameshakufa na unajifanya unakuja kwenye kaburi yake utaka kuzika. Wewe uruhusiwi kuwa hapo. Ilikuwa inafaa umuoneshe mapenzi yako bado yuko hai. Kama ni mume wako, mtoto wako wa kiume, mtoto wako wa kike, wazazi wako, usingojee mpaka afe alafu unakwenda makaburini kule, unakwenda kufanya nini? Na wakati alipokuwa hai hata ukumtembelea wala ukumjali wala ukumjulia hali. Sasa hii ndio unajifanya mbele ya watu, unataka kujifanya wewe ni mtu mzuri sana. Hapana bwana. Unakwenda kwenye kaburi yake unamwaga maji, sijui unafanya nini pale, unapeleka baadhi ya maua, na zote hizi ni khilaf. Khilaf. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho wanawake wanatakana wachukue tahadhari jamani. Sasa hivi inaendelea kuwa vibaya. Katika miji mingine mbona haya mambo hamna? Nyinyi ndio mnajifanya wanawake bora sana. Tena unawakuta wengi katika mtaa, katika makaburini Lang'ata ndio wamejazana huko. Mnafanya nini? Haiwahusu nyinyi wanawake jamani. Kaeni manyumbani mwenu. Kitu ambacho mmeruhusiwa ni kumswalia huyu maiti na kumuombea dua na kumtolea sadaka, na kila mara mumtaje katika dua zenu, hii itamfikia maiti.